Yani financial inclusion. Hizi ni huduma ambazo zinatengenezwa kwa kufuata misingi inayopatikana katika mwongozo wa dini ya Kiislamu, yani Quran, na pia msingi mwingine hutolewa katika matendo katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia misingi mingine inatolewa na mijadala ya wanazuoni na malingania ya maamuzi yaliyotolewa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matokeo yanayotokea zama hizi. Idara ya KCB Sahal Banking tunatoa huduma za kifedha zisizotoza au kulipa riba kwa wateja mbalimbali ikiwemo watu binafsi, wafanyabiashara, makampuni madogo na makubwa, vikundi maalum, wazazi na watoto wao, wanafunzi, wafanyakazi na kadhalika. Huduma zetu zimegawanyika sehemu tatu kwa ufupi: huduma za kimiamala za benki, yani transactional banking, huduma za akiba na uwekezaji wa fedha zinazolipa faida kwa mteja kupitia misingi ya Kiislamu, yani savings and investments, na huduma za mikopo zisizotoza riba kupitia misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo idara hii ya KCB Sahal Banking inasimamiwa na bodi ya sharia yenye wajumbe watatu ambao kwa sasa ni Sheikh Hamis Mataka ambaye yuko hapa nasi leo, mwenyekiti wa bodi ya sharia, Yasir Salim Awadh, mjumbe wa bodi ya sharia ambaye naye yuko hapa nasi leo, na Omar Mahfudh Sharif ni mjumbe mwingine wa bodi ya sharia ambaye yuko Arusha. Kiufupi, tunawakaribisha wote kunufaika na fursa hii kubwa ya kubenki na KCB Sahal Banking kuendana na misingi mzuri ya Kiislamu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kutoa salamu zangu za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa niaba ya mkurugenzi wa biashara wa kanda KCB Group na mkurugenzi mtendaji wa KCB Bank Tanzania Bwana Cosmas Kimario, ambaye alipenda kuungana nasi siku ya leo, lakini kutokana na majukumu hakuweza kufika. Pia napenda kuwashukuru wateja wetu kwa kuendelea kufanya biashara na KCB Bank, hususan kupitia Sahal Banking. Asanteni sana kwa kutuamini. Ndugu wageni waalikwa, benki yetu imeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuleta huduma na bidhaa za kibenki ambazo zinawasaidia wateja kufanikisha malengo ya kibiashara au malengo binafsi kwa urahisi zaidi. Huduma hizo ni pamoja na huduma za ufadhili, yani financing, kupitia mkopo wa muda mfupi ujulikanao kama Qardhul Hasan. Huduma hizi zimeletwa mahususi kumrahisishia mfanyabiashara kufanikisha malengo kwa kufuata misingi ya imani ya Kiislamu. Tunatambua kuwa teknolojia ni kitu muhimu sana kwa mteja wetu ili aweze kuendesha biashara kwa ufanisi zaidi. Kwa sababu hiyo basi, sisi KCB Bank tunaendelea kuwa wabunifu kwa kuleta suluhu mbalimbali za kuwafaa wateja wetu, ikiwa ni pamoja na kuboresha mitandao yetu, kwa kuwa dunia sasa imekuwa kiganjani. Wateja wanahitaji kuwa kupata huduma za kibenki pale pale walipo. Kwa hiyo KCB inawaletea huduma kama za internet banking, mobile banking, KCB Visa cards na KCB wakala, ili tuweze kuwafikia wateja wetu kule walipo na wao wafanye biashara na KCB wakiwa huko walipo. Maendeleo yetu kwa ujumla, benki yetu imeendelea kuwa mstari wa mbele katika ubunifu na kubuni huduma mbalimbali ambazo zinachochea maendeleo ya wateja na nchi kwa ujumla. Mbali na huduma za kawaida, benki yetu imekuwa mstari wa mbele kuleta huduma za kibunifu ili kuongeza tija katika soko, ikiwemo huduma zinazozingatia sharia kupitia kitengo chetu cha Sahel Banking. Mifano ya huduma za kimageuzi ni kama ifuatavyo. Bidhaa ya fursa sukuku. Mwaka 2022 benki yetu ilizindua hati fungani ya kwanza ya Kiislamu Tanzania ijulikanayo kama Fursa Sukuku, ambayo ililenga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuongeza uwekezaji kwa idara yetu ya Sahal Banking. Inshallah, Mwenyezi Mungu mkubwa, Tulifikia malengo tukazidi kwa 10%. Na hati fungani yetu hii sasa imeorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam Stock Exchange DSE. Hii inaonyesha imani kubwa ambayo Watanzania wametuamini.
Kwa ujumla wenu nirejee kuwasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nafasi yangu nikiwa mwenyekiti wa bodi ya sharia ya benki hii katika upande wake wa huduma za benki za Kiislamu, awali ya yote tunawashukuru sana wateja wetu wa KCB kwa namna ambavyo wanaendelea kuzitumia huduma hizi muhimu. Hapo zamani tulijua kuwa riba ni kitu kibaya. Kwa mujibu wa mafunzo ya dini, riba ni katika madhambi makubwa. Kula riba ni katika madhambi makubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiondolea baraka riba. Jambo lolote linalofungamana na riba, Allah analiondolea baraka. Rejea Suratul Baqara sura ya pili aya ya 276. Kwa hivyo tulikijua kuwa riba ni mbaya, lakini kulikuwa
Tanzania Limited.
hakuna namna kwa kule kutokuwepo kwa huduma zisizo na riba, kwa kutokuwepo kwa huduma za Kiislamu kama hizi. Na wanaozuoni wakiwemo wanaozuoni wa Al-Azhar pale Misri, baadhi yao wakasema sasa, kwa kuwa ni jambo la dharura, endeleeni kuzitumia hizo huduma za riba, lakini ile riba msiichukue. Ikawa huo ni ufumbuzi mdogo wa kuliepuka tatizo la riba. Lakini baada ya kuja huduma hizi za kibenki zinazofuata sharia, ile dharura ya wewe kuingia katika jambo la riba haipo. Kwa hivyo tuendelee kuelewa kuwa riba ni kitu kibaya, riba ni machukizo, na riba ni katika dhambi kuu. Tushirikiane na wenzetu wa KCB katika kupata huduma ambazo ni bora na ambazo zinakidhi matakwa ya kisheria. Kwa niaba ya bodi ya sharia ya KCB, ninapenda kuwahakikishia kabisa kuwa huduma na miamala inayotendwa na KCB ni miamala yenye kuzingatia sharia ya Kiislamu. Hili halina msamaha wala halina suluhu, ni jambo linalosimamiwa kwa nguvu kabisa na kwa imani kabisa, tukijua masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ambayo yako juu yetu kama wasimamizi wa jambo hili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.